Shosti Tusemezane.
Jamani, kuna nguvu kubwa sana ya kuandika vitu vyako. Yani, if you have plan, you have dreams, you have pain, you have happy, yani you have a great moment, down moment, future plan or anything, write it down. Mi binafsi sasa hizi naona ni trend, watu wanaambiwa waandike kwenye journal, ununue journal, uombee, si ufanyeje. Yes, watu wanafanya, lakini mimi ninaweza kusema kuna nguvu kubwa sana kwenye kuandika, kwa sababu binafsi nimeiona nguvu ya kuandika vitu vyangu chini, sio chini as yani kuviandika in a, whatever it is, if it's a diary or anything, and then that's giving you, wenyewe kisayansi wanasema kuna subconscious mind inakuwa inakukumbusha kitu ambacho umeandika, lakini pia in the believers they say kwamba ukiandika you came back in testimony kwamba yo, God did this to me and whatever it is. Lakini in a normal way ya kuongea ni kwamba kama una mipango yako na unataka uwe una track mipango yako na unataka uwe unaona uhalisia wa mipango yako kwenye ulimwengu huu, kwamba nilipanga moja mbili tatu, sio kwa kuongea, kwa kupanga kwamba my dream is 1 2 3 4 5, kwenye mwaka huu nataka ni achieve 1 2 3 4 5. Then baada ya muda fulani ukirudi unakuja kuangalia what did you plan and how did you achieve it. Na kuna muda mwingine tunakuwa so excited na vitu. Muda mwingine mimi kuna mtu aliniambia huwezi kuona steps zako kama you don't track it. You won't see kama unasogea kama if you don't track it. Sawa. So make sure you track your steps. Yani make sure you track your step. Ku track your step ni pale ambapo umepanga malengo yako labda 30. Tuseme 30. Kwamba I wanna do this, I want to do that, I want to do this, nataka nifanye kile, nataka nifanikiwe hapa na kadhalika. Then come back. Baada ya miezi 6 utaanza kutick kwamba okay, kumbe hili nilipanga, kumbe nilipanga kununua gari, kumbe nilipanga kufanya hivi. Afu zinaweza zikawa hata ni vitu vidogo vidogo. You plan to buy a new thing, you plan to have a new business, you plan to have 1 2 3 4 5, you plan to travel. Write it down. Hiyo writing it down, muda mwingine naweza kusema sio desturi yetu. Nikisema sio desturi yetu kwamba bwana sisi bwana wabongo mambo ya kuplan is not our desturi, lakini you can make ikawa your culture, sawa, kwamba you plan ahead. Plan ahead inakusaidia vitu vingi mno, hususan ku track your small steps, hususan kufanya budgeting, hususan kuona, I mean, kutengeneza utaratibu ambao huongei tu, uropoki tu, lakini ukija unasema kabisa nilisema mwezi huu wa 4 nitafanya hiki, nitafanya kile, nitafanya. Kuna watu wanapanga daily, kuna watu wanapanga weekly, kuna watu wanapanga monthly, kuna watu wanapanga the whole year. Inategemea na wewe unachotaka kupanga, lakini write down the major goals kwamba let's say major goals zangu za mwaka huu ni moja, mbili, zinaweza zikawa 5. Alafu how do I, jinsi gani ninalifikia hili moja, then you break down kwamba ninalifikia hili moja kwa mwezi fulani, huu mwezi una siku, then una break down kwenye siku. Kwa hiyo kwenye kila siku ukiwa na steps ndogo ndogo mpaka mwezi ni siku 30, so kuna achievement unakuwa unaifanya, haijalishi any goal you wanna achieve. So all the best kwenye mipango yako.